Ya, mimi ni Man U ambaye ndo bingwa mtarajiwa wa Europa League. Najiamini kwa sababu timu yangu ni timu moja ya maajabu, unaweza ukaidharau lakini ikakupa matokeo ya kutisha.
Ehe.
Wewe unamuona kama pale Man U kuna mtu anaitwa Yamari Maguire. Unamjua Yamari Maguire?
Anatisha kama Yamal, au sio?
Hatari. Yaani ni hatari. Ya.
Bwana, unaitwa nani na kwa kibongobongo sasa unashabikia timu gani?
Mimi jina langu naitwa Official Mzaila.
Kibongobongo timu gani unashabikia?
Mimi kibobongo ni Simba Sport.
Mnyama.
Ya, mnyama.
Bwana mnyama mnavimba kweli.
Tunavimba kwa sababu ndo timu ambayo ina mafanikio msimu huu. Ndo timu ambayo inagombea ubingwa wa ligi kuu. Ni timu ambayo inaenda kucheza fainali ya shirikisho kombe. Kwa hiyo ukiwa na vitu kama hivyo na timu kama kubwa kama hiyo, ni moja ya burudani ambayo tunaipata kupitia Simba Sport. Na ukizungumzia swala la mpira la Afrika Mashariki na Kati, lazima uhitaje Simba Sport. Ndo timu ambayo imefanya vitu vingi hapa Tanzania na East Africa kwa ujumla. Kwa hiyo mimi naipenda Simba kwa sababu inanipa vitu vizuri. Timu ya Pamba iliahidiwa kama itamfunga Simba itapata zawadi nono. Lakini kutokana na Simba timu kubwa, imeonyesha mpira mzuri sana na wamecheza mpira mzuri sana na magoli yamefungwa mazuri. Umeona goli kama alofunga Cheza wa goli la kichwa. Ni goli bora sana. Steka Nguli, Ateba amepiga ndizi ambayo hajawahi kuipigwa katika ligi kuu. Nani kafunga goli kama ile ligi kuu? Hebu nitajie mchezaji mmoja wa ligi kuu.
Magoli mengine ufuatilie
Hakuna alofunga. Nani kafunga?
upande wa pili kule.
Hakuna upande wa pili. Upande wa pili fungaji alikuwa ni Aziz Ki. Toka hoya na wasuasua tu sasa hivi. Shughuli hamna. Unajua Mobeto alikuwa Simba.
Yeah.
Tukaamua kumpeleka Yanga kwa sababu alikwenda kufanya kazi kwa yule kijana. Kijana sasa hivi kaisha, wanataka kumuuza kijana. Mutale amecheza vizuri sana kwa sababu amehusika katika magoli mawili. Goli la kwanza la penalty yeye ndo kasababisha yeye. Goli la pili la faulu yeye ndo amesababisha baada ya kuchezewa faulu. Na alikuwa magoli bora sana leo. Kwa hiyo mimi mwalimu namshukuru kwa kumwamini Mutale, na Mutale ameonyesha kwamba kuaminiwa kwake ameweza kucheza vizuri kwa sababu ameaminiwa. Kocha anapokuamini muoneshe kitu ili mechi inayofuata aendelee kukuamini.
Ila mashabiki mnabadilika, mlimsema sana Mutale.
Unajua swala la mpira au swala la shabiki. Shabiki ni mchezaji wa 13.
Yeah.
Shabiki ni mchezaji ambaye anatarajia makubwa.
Ndio.
Shabiki anatarajia yeye ni ushindi tu, sio kufungwa.
Yeah.
Mutale alizingua. Mutale wakati anasajiliwa Simba anatoka kwa kwao, alikuwa ni mchezaji bora sana.
Ndio.
Lakini alivyokuja katika ligi ya Tanzania, hatujui nyuma pazia ni vitu gani vilivyomkumba, kwa sababu mpira una mambo mengi. Hatuwezi jua nini kilimkumba, lakini mwalimu anajaribu kumwamini, kwa sababu ukitaka kujua kama Mutale kuna vitu vimemkumba, nenda kaangalia mazoezi ya pale Simba. Mutale ni mchezaji namba 1 anaonyesha vitu pale uwanjani.
Hiyo hata mimi naipata kabisa.
Umeona bwana? Lakini ukimleta uwanjani hakupi kile anachokupa mazoezini. Kwa hiyo lazima mwalimu ujiulize kwa nini inakuwa hivi. Kwa hiyo lazima kwanza umwache benchi uende na wengine, lakini bado ni mchezaji ambaye muhimu anahitaji apewe muda.
Ila saizi amejipata.
Amejipata kwa sababu Simba ni chuo kikuu.
Simba?
Ni chuo kikuu.
Bwana, watani zenu bado wanasimamia msimamo wao ule ule kwamba wao hawapeleki timu uwanjani.
Baba, mpira unaendeshwa na kanuni.
Ndio.
Huwezi kukurupuka tu kwamba hatupeleke timu, wewe ni nani? Mpira unaendeshwa na kanuni.
Ndio.
Kwamba kanuni imetoa mechi itachezwa tarehe 15 Juni. Kwa hiyo wewe utake usitake utapeleka timu. Na sisi tunasubiri kwa hamu. Hujamkaba yeye Mpanzu bila kuleta timu. Yaani unakataje kati Mpanzu hujamkaba?
Kwa hiyo shida Mpanzu tu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Katika ligi yetu sasa hivi hakuna mchezaji bora kama Mpanzu.
Ili kibisa wala.
Arsenal wenyewe baada ya kutolewa na PSG wametuma maombi kwa Simba, wanamhitaji Mpanzu akazibe pengo la Saka. Saka kaonyesha kiwango kidogo sana jana.
Unanifunga.
Kwa hiyo Mpanzu anaenda kuziba pengo la Saka.
Hapo unanifunga miguu baba. Ndio.
Na mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna jamaa mmoja anajiita captain wa mashabiki.
Ndio.
Anaitwa Kizinga Jeyala. Anapatikana pale Makumbusho stendi pale, ni mshona viatu maarufu sana.
Ndio. Ehe.
Mimi nataka kumwambia hizi salamu kwamba mnyama amepiga hodi.
Ndio.
Mnyama amepiga hodi, anakusubiri tarehe 15 mapema sana.
Amepiga hodi.
Tuko pale uwanjani kuwaonyesha kwamba sisi ndio baba wa mpira.
Bwana, najua una vitu vingi sana vya kuzungumza, lakini lolote la kumalizia kuelekea kwenye mchezo wenu wa mwisho wa Kipolo dhidi ya KMC.
KMC ni timu ambayo tunaiheshimu, ni timu ambayo ya wilaya ya Kinondoni na ni timu ambayo ina uwanja na wachezaji wazuri, lakini tukirudi katika quality ya mpira, Simba na quality kubwa sana. Tumewazidi KMC mbali sana, ijapokuwa mchezo una matokeo matatu, lakini sisi tunakwenda pale kwa ajili ya ushindi. Kwa hiyo naomba tarehe 11 Wajitokeze kwa wingi na pia mashabiki waje kwa wingi kusapoti timu yetu, na kikubwa tunahitaji matokeo, tupate alama tatu muhimu.
Baba, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.